Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, leo nimekuja tena tuendelee na muendelezo wetu wa kuendelea kujifunza mambo yanayohusiana na nyota. Tupo katika kuangalia katika kila nyota, je, unajinasua vipi kutokana na mikosi, mabalaa, changamoto mbalimbali, unajinasua vipi? Ramani ya kujinasua, una mikosi, una mabalaa, unafanyaje? Pamoja na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa iko milango minne kama ambavyo nilivyoeleza katika nyota ya punda, katika nyota ya ng'ombe. Leo tupo katika nyota ya mapacha, nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12, nyota ya mapacha. Majina yanayoanzia na C au O, C au O. Sio nyota ya tarehe, kwa maana kama mnavyofuata nyota ya tarehe, hapana. Nyota ya majina, jina linaloanzia na C au O. O Omari, C Clemens, majina kama hayo yanaanzia na C au O, au Charles kwa mfano, C kwa ajili ya Charles kwa mfano. Sasa iko milango minne ambayo ni muhimu sana kwa kila nyota. Kuna mlango wa tano, mlango wa saba na mlango wa tano, mlango wa saba, mlango wa tisa na mlango wa 11. Ina faida muhimu sana. Huu mlango wa tano unazungumzia mapenzi yako, furaha, mpenzi wako, amani iko hapo katika mlango wa tano wa kila nyota. Sasa tukiangalia katika nyota ya mapacha, imeingia nyota ya mizani katika mlango wake wa tano. Tunaangalia katika mlango wako, ima ni wa tano, wa saba, wa tisa au wa 11. Imeingia nyota gani? Ile nyota ndo inatoa maelekezo ya wewe nini ufanye kulingana na huo mlango. Sasa mlango wa tano wa nyota ya mapacha imeingia nyota ya mizani. Mlango huu unafaa kukoga dawa au kufanya dua kwa ajili ya kupata mvuto wa kimapenzi. Mvuto wa kimapenzi, kupata furaha na amani, basi inafaa katika huu mlango wa tano. Sasa katika huu mlango wa tano imeingia nyota ya mizani. Sasa hizo dawa unazopewa wewe, iwe makombe, sijui matalasimu, sijui dawa za namna gani, nitakujaga kuelekeza dawa pia. Hilo nitaliweka katika vitabu vyangu, sitoweza kulisema hapa, nitaweka katika vitabu vyangu. Kila nyota inafaa kutumia dawa za namna gani. Sasa wewe umepewa dawa na hao wataalamu, mganga, sijui ni shehe wako kakuandikia kombe, basi unataka mvuto, dawa hiyo ni ya mvuto. Basi hiyo dawa ujifukize au ukoge katika siku ambayo imeingia nyota ya mizani na saa ambayo imeingia nyota ya mizani. Siku iliyoingia nyota ya mizani ni siku ya Ijumaa mchana saa 7:30 mpaka saa 8:30. Anza ile saa 7:30 na dakika 31, 32, anza pale kufanya dua zako kwa ajili ya mvuto, kukoga dawa zako kwa ajili ya mvuto, kuchoma dawa zako kwa ajili ya mvuto wa kimapenzi. Una shida wewe mtu wa mapacha ambaye jina lako linaanzia na C au O, pengine ni mwanamke, umetafuta kuolewa, hujapata mchumba, huna mvuto, unahisi kabisa huna mvuto, au hata ni mwanaume, ni kijana, au hata ni mzee, lakini huna mvuto, unahisi kabisa kwamba wewe huna mvuto. Sasa unataka upate mvuto. Umetumia dawa mbalimbali, yawezekana hizo dawa ni sahihi, lakini ulikosea muda. Kama ambavyo huwa nasema kwamba dawa ni 20%. 80% ni maelekezo ya namna ya kutumia. Na maelekezo haya yanalenga kwenye nyota yako. Ni maelekezo muhimu kwa kila nyota. Dawa ni asilimia ndogo tu, lakini kikubwa ni maelekezo, na hii ndiyo falaki. Inawezekana umekoga dawa nyingi sana lakini hazijafanya kazi. Jaribu kukoga hizo dawa, kujifukiza katika siku ya Ijumaa saa 7:30 pale kuanzia. Koga dawa zako, jifukize kuanzia muda huo na kuendelea. Ni muda mzuri, ila anza saa 7:30 na dakika 31 na kuendelea. Anza pale. Kuna nguvu kubwa ambayo inaruhusu kwako upendo, upendo, amani, furaha. Kwa hivyo sasa unajiona hauko sawa katika upande wa upendo, hauna mvuto, basi tumia dawa zako hivyo. Kwa kukusaidia tu wewe mtu wa nyota ya mapacha, na hapa nikupendelee kuliko nyota zingine. Nyota zingine dawa zake nitakuja kutaja katika vitabu, nitaweka katika vitabu. Huko ndio nitawatafunia vitu vingi sana katika vitabu vyangu, inshallah Mungu akijalia, basi huko nitatafuna vitu vingi sana, nitawatafunia, itakuwa ni rahisi. Wewe mtu wa nyota ya mapacha unataka upate mvuto, mvuto mzuri, unahitaji upate mvuto, basi chukua vitu vifuatavyo. Chukua kachiri. Kwa nini nakwambia kachiri? Ya kwanza, kwa sababu ni fusho la nyota yako wewe. Cha pili, utachukua ubani zuhura. Kwa nini nakwambia ubani zuhura? Kwa sababu ubani zuhura ni ubani wa nyota ya mizani ambayo kwako imeingia mlango wa 5. Utachukua vitu hivyo viwili. Cha tatu, hichi sasa ndicho ambacho kinasababisha mimi niandike vitabu, kwa sababu najua kachili utaijua, ubani zuhura utaujua. Hichi hakipatikani dukani, ila una uwezo wa kukipata. Hakipatikani dukani, lakini una uwezo wa kukipata. Hii ndiyo falaki ya wazee wa zamani. Hawakujua sijui mananzili, sijui hawakujua sijui hizo zodiac sign mnazosoma, hawakujua sijui kawakibu hizo, sijui hawakujua, lakini walikuwa wanafanya kazi kwa kufuata nyota. Sasa tunachukua kitu kingine kinachohusiana na nyota ya mizani, lakini kitu hichi hakipatikani dukani. Nyota ya mizani inahusika na ndoa, lakini pia inahusika na mambo ya sherehe. Sasa unafanyaje? Unakwenda sehemu ambayo kuna tukio la sherehe ya ndoa, watu wanafunga ndoa. Unafanyaje? Inatakiwa upate mabaki hata kidogo ya kile chakula ambacho watu wamekula, pengine kimemwagika chini. Chakula ambacho watu wamekula pengine kimemwagika chini, lakini iwe sherehe ya ndoa. Sherehe ya nini? Ya ndoa. Sasa upate kile chakula, kama ni ubwabwa, sijui kama ni sijui ni pilau, sijui kama ni kamfupa kanyama. Watu wamekula lakini kamedondoka chini, manake wameshakula kamedondoka chini. Ukikosa hivyo basi upate hata kimti cha eneo hilo ambacho watu wamekanyaga kanyaga, walikuwa wanashangilia hiyo sherehe ya ndoa, ima wanacheza mziki, wanafurahi, iwe kimti au kijani, jani kwa maana ya jani, au karatasi ambayo ilidondoka chini, watu wakakanyaga kanyaga wakafurahia, wapo katika furaha ya sherehe, lakini sherehe ya ndoa. Mabaki ya chakula ni bora zaidi. Kwa hiyo nimejaribu kutoa vitu hivyo kwamba eza kimti au kikaratasi au kijani kajani au mabaki ya chakula, nikitegemea kwamba inatofautiana mazingira kulingana na sherehe imefanyika wapi. Zamani kimila palikuwa hamna hizo malumalu, sijui nini, sijui ukumbi, zilikuwa zinafanyika wazi tu. Kwa hivyo vitu hivi ni rahisi kupata, lakini kama utaweza kupata, basi utachanganya pamoja na kachili na ubani zuhura. Hili linakuwa fusho lako la kujifusha siku ya Ijumaa mchana, kuanzia saa 7 na dakika 31. Wewe unataka mvuto, mtu wa nyota ya mapacha, fanya hivyo, utakuja kunambia. Hii ndo falaki ya wazee wa zamani. Nitakuja kuandika kitabu kwa kila nyota, nitaelekeza mpaka dawa unaipataje kupitia nyota, mpaka dawa unaipataje kupitia nyota, mpaka dawa unaipataje. Siwezi kusema kwa nyota zote, ila kwa ambaye atahitaji basi anitafute personal ama asubiri nikitoa kitabu, basi utayakuta mambo mengi sana. Ni vitu vidogo vidogo sana na virahisi rahisi sana, vidawa vidogo sana. Basi huo ni mlango wa 5. Unaweza ukafanya hivyo ukawa unajifukiza kila siku ya Ijumaa mchana, unajifukiza na huku ukitia nia zako, manuizi yako, Unajifukiza. Kwa nini mimi nimezungumza kujifukiza? Unaweza ukaoga pia, lakini kujifukiza ndio hiyo muhimu sana. Ukumbuke kwamba hii ni nyota ya mapacha, lakini ni nyota asili yake ni upepo. Kwa hivyo katika dawa za kuoga na kujifukiza, za kujifukiza zinafanya kazi haraka zaidi kuliko za kuoga. Kwa hivyo koga kama ulivyoambiwa, mchanganyiko huu niliokutajia, lakini kujifukiza ni muhimu. Unasaga, unapata dawa ambayo ni ya unga. Ukishasaga basi unaweza ukatia kwenye maji ukakoga, na pia ukitoka kukoga basi jifukize. Jifukize. Kwenye kukoga hapo ndo kuna vitu vingine vya kuchanganya ambavyo ni vya kawaida tu, kwamba tafuta marashi, vitu vya kunukia, sio marashi rozi, kwa sababu unataka jambo la kheri. Weka katika yale maji, alafu weka na hivi vitu nilivyokuambia. Umeshasaga vimekuwa unga, umesaga vimekuwa unga, weka katika maji. Nenda kaoge, ukitoka kuoga jifukize. Jifukize. Huo ni mlango wa tano. Tunakuja mlango wa saba. Mlango wako wa saba, kwanza mlango wa saba unahusika na nini? Unahusika na ndoa, unahusika na nguvu ya kinyota, unahusika na ushirika, Lakini muhimu zaidi ni nguvu ya kinyota, kwamba unataka nyota yako iwe na nguvu. We mtu wa mapacha, nyota yako iwe na nguvu. Ukikaa na watu ukiongea wakusikilize. Basi koga dawa zako ambazo umeelekezwa na watu mbalimbali, dawa nzuri, basi ukoge katika siku ya Alhamisi asubuhi, ukoge ama ujifukize. Kwa nini? Kwa sababu mlango wako wa saba imeingia nyota ya mshale, imeingia nyota ya mshale. Kwa hivyo tumia dawa hizo siku ya Alhamisi saa 12:30 mpaka saa 1:30, lakini wewe tumia katika muda wa saa 1 kamili. Hii nyota ya mshale siku ya Alhamisi inaingia saa 12:30 mpaka saa 1:30. Wewe tumia ule muda wa saa 1. Kama nilivyokuambia kwamba nyota yoyote ikiingia saa 12, saa 8, saa 6 imekuja kupambana na maadui zake. Sasa wewe haupo katika uadui, wewe upo katika kheri, kutaka mvuto au kutaka mambo yako labda upate nguvu ya kinyota, Nguvu ya kinyota. Lakini pia ndoa yako ina shida, Ndoa yako ina shida. Unataka kufanya dua kwa ajili ya ndoa yako au pengine kutumia dawa kwa ajili ya ndoa yako ikae sawa, pengine ina shida, ina changamoto, unashindwa kuelewana na mwenzio, basi fanya katika siku ya Alhamisi saa 1 kamili, pale ndio utumie dawa zako kuhusiana na masuala ya ndoa au kutaka nyota yako iwe na nguvu. Lakini pia muhimu zaidi ni kutumia pete ya nyota iliyoingia mlango wako wa saba. Sasa we mtu wa mapacha utafute pete ya mshale, pete ya nyota ya mshale, pete ya nyota ya mshale. Nyota ya mshale ina rangi gani? Nyota ya mshale ina rangi ya zambarau. Kwa hivyo utafute pete ambayo kito chake ni cha rangi ya zambarau. Basi pete hiyo itakuwa ni nzuri sana kwako. Kama utaivaa kawaida sawa, itakuwa na nguvu yake, lakini ukihitaji kuifanyia mambo zaidi ya kiutaalamu katika pete, hilo siwezi kufundisha kwa sababu ni process. Siwezi nikafundisha hilo, unatakiwa ufike ofisini. Huo ni mlango wa saba. Mlango wa tisa ni mlango mzuri, mlango wa kukuza mambo yako yakue, harakati zako zikue au mambo yako yakue, harakati zako zifunguke vizuri, katika huu mlango wa tisa. Sasa mlango wa tisa kwako imeingia nyota gani? Kwako wewe mtu wa mapacha imeingia nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo inaingia siku gani? Siku ya Jumamosi saa 7:30 mchana mpaka saa 8:30. Kwa hivyo ile saa 7:31 basi anza kukoga dawa zako pale, kuchoma dawa zako pale kwa ajili ya kutaka harakati zako zifunguke vizuri, mambo yako yafunguke vizuri, mambo yako yapande hadhi ya juu. Basi itumia dawa zako katika muda huo, ni muda mzuri sana kwako.
Mlango wa 11 ni mlango muhimu sana, mlango wa matarajio, mlango wa msaada. Una maadui wengi wanakusumbua, Maadui wengi sana wanakusumbua, pengine hawa maadui unafanyaje? Unafanyaje? Tumia dawa zako katika siku ya Jumanne saa 1 kamili. Kwa nini? Kwa sababu mlango wako wa 11 imeingia nyota ya punda. Siku ya Jumanne saa 1 kamili, choma dawa zako, koga dawa zako kwa ajili ya ushindi mbele ya maadui zako. Lakini pia una interview au una jambo lolote unalotaka kwenda kufanya ambalo jambo hilo linahusiana na kushindana, Yaani jambo hilo linahusiana kwamba wewe na watu unaoenda kushindana nao pengine ni maadui zako au tu ni interview au ni jambo fulani, basi siku zote daima ukiitwa katika jambo hilo, wewe jitahidi uwe wa kwanza kufika. Uwe wa kwanza kufika. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu mlango wako wa 11, mlango wenye nguvu ya kupambana na maadui zako, kuwashinda maadui zako, ipo nyota ya punda. Nyota ya punda ni nyota ya kwanza, huwaga ya kwanza katika kila jambo. Na hawa watu wa nyota ya punda ukiwaangalia, wanapendaga wao ndo wawe mbele katika kila jambo, wao ndo wawe wa kwanza katika kila jambo. Kwa hivyo na wewe ukitaka kushinda, basi fuata nyota iliyoingia mlango wako wa 11. Ni nyota gani na inasemaje? Mambo mengine marahisi tu. Kuna sehemu, kuna kesi au kuna jambo mnaenda kuzungumzia au sio ni interview, jitahidi uwe wa kwanza kufika pale unaoenda kushindana nao, yani wewe ufike kabla wao hawajafika. Una nafasi kubwa ya kushinda. Huo ndo mlango wako wa 11. Kwa hivyo hii milango ni muhimu sana, mlango wa 5, wa 7, wa 9, wa 11. Lakini pia kwa nini ni muhimu hii milango? Inajaribu kuishinda ile milango yenye changamoto kubwa kwako. Kwa mfano huu mlango wa 5 ni 12 ya mlango wako wa 6. Adui yako yoyote unamshinda pale. Adui yoyote anashindwa katika mlango wake wa 12. Sasa hii 5 yako wewe, huu mlango wako wa 5 imeingia nyota ya mizani, inamshinda adui yako ambaye ameingia mlango wa 6 kwako, ambaye huyu anakuletea vifungo, anakuletea magomvi, anakuletea mabalaa, anakuletea changamoto mbalimbali, anakuletea maradhi, anakuletea kesi. Kasimama mlango wa 6. Sasa unataka umpige huyo aliyesimama mlango wako wa 6, unampiga kwa yule aliyeingia mlango wako wa 5, kwa sababu 5 yako wewe ni 12 ya yule aliyeingia mlango wako wa 6. Mlango wako wa 6 imeingia nyota ya nge. 12 ya nyota ya nge ni mizani. Ni mizani. Haya, mlango wako wa 7 unapiga mlango wa 8. 7 yako ni 12 ya 8 yako. 7 yako imeingia nyota ya mshale. 8 yako ni nyota ya mbuzi, nyota ya 10, nyota ya mbuzi. 8 yako pale ndo unapata mabalaa, kuharibikiwa kwa mambo yako, kufa kwa vitu vyako, Wengine wanasema hata kifo chako wewe, japo Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Sasa unataka kumshinda huyu mbuzi aliyeingia katika mlango wako wa 8. 12 ya mbuzi ni 9 mshale. Ndio maana huu mlango ni muhimu sana. Ukifanya mambo yako katika mlango huu ni muhimu sana. Tunakuja mlango wa 9. Mlango wako wa 9 ni 12 ya mlango wako wa 10. Utajiuliza mlango wa 10 una changamoto gani? Nilishawahi kusema katika video zangu kwamba mojawapo ya milango mibaya ni mlango wa 4 na mlango wa 10. Japo haina ubaya mkubwa sana. Shida ya mlango wa 4 na mlango wa 10, hii ni milango ambayo inataka ikuongoze wewe inavyotaka yenyewe. Ni milango ambayo hamuishi kubishana. Hata kama ukiwa na mke au mume ambaye kaingia mlango wako wa 4 au mlango wako wa 10, basi huyu mtu mnakuwa mnabishana sana. Ni ndoa ambayo mnakuwa mnabishana sana, kwa sababu mlango wa 4 unazungumzia mzazi. Atataka akutriti kama mzazi, ufate amri zake na komandi zake. Mlango wa 10 hapa kuna ufalume wako, kuna mizimu, kuna ufalume wako sijui, kuna mabosi wako. Kwa hiyo kidogo kuna ubishani fulani. Sasa inategemea. Wakati mwingine nyota nyingine unakuta imeingia nyota mbaya katika mlango wako wa 10. Kwa mfano, huyu mtu wa nyota ya mapacha, mlango wake wa 10 imeingia nyota ya 12 samaki. Nyota ya 12 samaki. Nyota ya samaki nafikiri unaijua, ni maadui wa chini chini, watu wa nyota ya samaki. Wanaita clever enemy, maadui wenye akili, alafu ni wa chini chini. Ni watu wa visasi pia. Unataka kumshinda huyu mtu, basi huyu mtu wa nyota ya samaki, adui yake anayeweza kumshinda ni nyota ya ndoo. Ndio maana unashauriwa ufanye mambo yako au dawa zako katika siku ambayo inatawala nyota ya ndoo na saa ambalo inatawala nyota ya ndoo. Lakini mlango wa 11, mlango wa 11 ndo hasa kwenye kuwashinda maadui zako wale walioingia katika mlango wako wa 12. Adui yako katika mlango wako wa 12 ni nyota ya ng'ombe. Huyu nyota ya ng'ombe anashindwa na nani? Anapigwa na nani? Anapigwa na nyota ya punda. Ndio maana kwako ikawa ni mlango wa msaada. Unaambiwa tu kwamba huu ni mlango wa msaada, lakini huambii kwa nini. Unaambiwa huu ni mlango hivi na hivi, lakini huambii kwa nini. Sasa sababu zake ndio kama hizi, na ndio maana tunakuelekeza kwamba wewe ufanye dawa zako katika muda huu wa nyota ya punda. Unataka kuwashinda maadui zako. Huu ni muda mzuri sana. Ni muda mzuri sana. Na ndio maana inashauri pia kwamba unakwenda kwenye mashindano yoyote, basi uwe wa kwanza kufika pale kabla ya adui yako au mshindani wako hajafika. Maana mshindani wako ni kama adui yako wakati mwingine. Kwa hivyo wewe uwe wa kwanza kufika pale kabla yeye hajafanya nini? Hajafika. Hiyo ndo milango minne muhimu sana. Muhimu sana. Lakini nimekupa faida kidogo kwa wewe mtu wa nyota ya mapacha, nimekupendelea kwamba unahitaji mvuto kwa kutumia huu mlango wako wa 5 ambayo imeingia nyota ya mizani. Basi chukua kachili ambayo ni ya nyota yako wewe. Chukua ubani zuhura ambao ni wa nyota ya mizani iliyoingia katika mlango wako wa 5. Lakini pia hapo hapo kwenye mizani, nenda kwenye sherehe za ndoa. Sherehe za ndoa. Wanapofanya sherehe, basi hudhuria, lakini wewe lengo lako moja, uweze kupata yale mabaki ya chakula ambayo watu wamekula yamedondoka chini, kama ni wali, sijui ubwa, sijui pilau, sijui kamfupa kanyama. Umekosa vyote, basi upate hata kama kuna kivimti walivikanyaga kanyaga, au karatasi iliyokanyagwa pale, au jani watu walikuwa wanacheza, wanafurahi, wanashangilia katika ndoa, basi pale uweze kupata. Sasa hiyo inategemea na ukumbi. Kama ukumbi ni wa marumaru inakuwa mtihani, lakini kama ni hizi kumbi za uswahilini, basi ni rahisi kupata vitu kama hivyo. Ni rahisi kupata vitu kama hivyo. Sasa unakuja nyumbani unasaga upate dawa ya unga. Dawa ile unaweza ukaoga, lakini muhimu kuchoma kwa ajili ya kupata mvuto. Kuchoma kwa ajili ya kupata mvuto wa kimapenzi. Basi hiyo ndio nyota ya mapacha, nimeweza kuwapendelea hapo kidogo. Nyota zingine mfanye subira ishara, nitakapotoa kitabu changu kitakachoelezea milango yote kiundani zaidi, na hizo dawa unazipataje, yaani nakuelekeza kwa mtiririko wa nyota mpaka utaona ni very simple.
Kwa mtiririko wa nyota. Kila kitu kina utaratibu wake. Kuna mambo mengi utayakuta humo. Kwa wale waganga mengi sana utayakuta. Hata kama wewe sio mganga, unahitaji uweze kujitibu wewe kama wewe kabla hujaenda kutapeliwa. Kabla hujaenda kutapeliwa, basi ni muhimu ukakipata hicho kitabu. Bado kipo kwenye maandalizi. Mwenyezi Mungu akitujalia, basi inshallah kitakuwa na mambo mengi sana. Mengi, mengine siwezi kuyasema hapa. Mengi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.